Tu.
Hii si ya kusahau.
Atenene.
Hii si ya kusahau.
Kareke.
Hii si ya kusahau.
E bwana, tunayempigia simu jioni ya leo katika hii si ya kusahau ni kijana ambaye wazazi wake walipomleta ulimwenguni walimpatia jina Zakaria Nyambura.
Ndio. Ndio.
Zakaria ni kijana ambaye anafanya kazi safi sana hapa Kanairo.
Nyambura Ndio.
Ni kijana ambaye ukienda kwenye kinyozi yake anatumia zile rula za seti, sijui zaitwaje zile.
Naam.
Hello.
Geometric Barber.
Yeah, mwenyewe.
Inakuwaje bro? Zaidi. E bwana, ile sababu ambayo imefanya tukupigie simu bro, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau, ambayo tunapigia Mkenya tunamuuliza swali moja tu, na swali ni hili:
Yeah, yeah. Yeah. Uliza, uliza.
ni nini ambacho kimewahi tokea maishani mwako ambacho hujawahi sahau?
Sijawahi sahau kabisa eh?
Eh.
Yes,
Yaani ni kama hata ulikuwa nilikuwa nimejibu hiyo, lakini acha nirudie tena.
twende
Ehe.
Ni yaani kitu sitasahau kabisa
kazi.
Ndio.
ni vile mimi mwenyewe nilikuwa engineer kabisa, yani kabisa ile dream yangu ilikuwa ya kuwa engineer, lakini saa nimeendelea, lakini sasa sikuweza kumaliza hiyo maneno.
Naam, ukasomea, ulikuwa chuo gani?
Chuka nilikuwa naitwa
Chuka
Chuka
Chuka University.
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 Yeah.
Piga miaka mingapi pale?
Siku nini sana juu mambo nayo ilikuwa hiyo siku ilikuwa imeshikana kidogo.
Mabo ya kuenda.
Mambo ya kuenda best.
Ehe.
Ikabidi sasa nikuje niwekelee lula. Sasa vile nilikuwa nawekelea lula
Eh.
Ehe.
na sasa nikawekelea protractor. Unajua protractor iko na nini hapa nyuma na hiyo kitu ya kuduga.
Iko na ehe.
Ehe.
Sasa niliwekelea klasi moja, akaamka na mimi akaniambia, mzee, unataka kunifanyia nini wewe?
Unataka kuniduga?
Unataka wewe nimekuwa, alafu unajua sasa nilikuwa nishamnyoa amesinzia.
Ehe.
Alikuwa amesinzia, mimi namletea shida. Hey, ningetaka juu sana.
Ehe.
Kitambo elewe ati mimi hiyo ndio kazi ya kwangu eh.
Eh.
Ilibidi kwanza nimkalize chini kwanza nimsomeshe na kwanza aelewe ni nini hii, ni nini hii protractor na tena campus eh?
Umweleze. Na. Na.
Lakini hakujua side ingine haikuwa sharp.
Oh.
Brother, nikuulize, hii idea ilikuja kujaje?
Yeah.
Yaani ulikaa aje ukafikiria kwamba naweza tumia protractor, naweza tumia ujuzi wangu wa shule kunyoa wasee?
Yeah. Yaani nilikuja nikaona mimi nilikuwa msomi sana ya juu hata nilirudi shule after kukaa 2 years nikarudi shule kusoma.
Eh. Okay. Okay.
Sasa mimi nikaona in this ni barbering yetu kuna kubahatisha kwingi, unapata mtu ameinamishwa kati na saa hiyo ni with 1 millimeter.
Ndio. Ndio. Yes. Yeah. Yeah.
Sasa nikafikiria hii kitu dogo dogo sentimita 3 hizi na zika create nikuwe nikipiga mtu cut tu hivi haipotei hata kidogo.
Eh.
Yaani unaona kama vile construction, ile construction foundation, unapata hiyo foundation yaani huwezi inamisha hata kidogo, hiyo nyumba itaanguka ikiwa kubwa.
Inaenda vizuri.
Sasa mimi nikakuja nikaleta hiyo ujuzi yote.
Ukaileta kwa kichwa binadamu.
Na sasa unaona hivi venye nilileta ikanipea hadi ujuzi ingine ya kubandika wanaume nywele kwa kichwa juu.
Eh.
Naweza jua, naweza weka cut mahali hakuna nywele hata kidogo, naweza ikavu na ni vijana.
Naam. Make nimeona MC Jesse kiara yake imepotea kabisa bwana.
Na huyu sasa ni kijana mdogo sasa hivi ni baribari.
You must be very rich.
Mazee.
We naye uko na pesa ama noko geria mane.
Kugeria. Kugeria.
Bro, sasa umerudi shule ama bado unasema wacha ninyoe kwanja?
Sasa imebidi mimi nikuwe mwalimu juu nimekuja nikapata, yani hizi mambo ziko nadra sana, watu ni kama watu wengi wameinamishwa kati tena, nikakuja nikaintroduce kuweka nywele. Sasa ikabidi mimi nikuwe mwalimu.
Au sio?
Sasa hivi ni mimi natafuta student, nauliza mtu yeyote mwenye anataka kusomea hii kitu akuje nimsomeshe.
Akuje.
Nice.
Sasa hivi mimi ni mwalimu.
Nice.
Mimi ni Elon Musk wa nywele sasa.
Umesikia mwanangu?
Amazing stuff.
Yeye ni Elon Musk wa nywele.
Elon Musk wa nywele.
E bwana, upewe sifa, upewe sifa bosi wangu Geometric Barber.
Big up to yourself.
Bwana, asante sana kupiga nasi story hapa Radio 47.
Nashukuru pia kwa kunipigia.
Pigo tena zaidi.
Asante sana.
Nitakutafuta mwanangu, nije pia angalau unipige pige cut fulani amazing hivi.
Eh, hata kama mustache una mustache na kuweka unatesa.
Kwa mpigo tena zaidi.
Kesho naja, kesho utaniona hapo.
Mbaru kanatamani sana ndevu.
Itabidi umeniweka ndevu mwanangu, nikae kama joo. Ah.
Usikue hivyo bwana.
Eh?
Unajua ukiwa na ndevu si lazima utumie pesa. Hawa watu wetu ukiwa na ndevu wewe unaingia mjini katikati.
Eh. Asante sana ndugu yangu. Ah, umenifurahisha baba, upewe sifa. Ah, thank you so much.
E bwana, shukran sana Geometric Barber bro. Pigo tena zaidi mwanangu, nasemaje?
Asante sana.
Ndio.
Yaani msapere wakati wa biashara lazima aingie.
Eh.
Yaani umeona ametia biashara yake hapo ndani.
Ukiipata kwengine Na hii.
Ah, njoo tukulipe. Ah.